Sisi jamii ya Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, maafisa ustawi wa jamii, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, wote kwa pamoja tushirikiane katika malezi na makuzi ya hawa watoto ili tuweze kutembea na kauli yetu mbiu ya siku ya wanawake kwa siku hii ya leo. Tutakapoweza kusaidiana kusaidia hawa watoto, tutaweza kuwasaidia hawa watoto kuepukana na ajira za utotoni, kwa maana ajira majumbani, kuwatumikisha watoto hawa aidha ni wa kike au ni wa kiume, kwa sababu sasa ni mtoto na sisi ni kina mama, kwenye ajira za migodini au machimboni. Maana eneo hili lina sehemu ambayo ina machimbo. Kwa hiyo tusaidie hawa watoto wetu wajiwekeze zaidi kimasomo, wasijiingize kwenye machimbo au kwenye migodi kwenda kujitafutia chochote. Kina mama chonde chonde, tusimame, tusimamie hilo, tuwasaidie hawa watoto. Lakini pia akina mama pia tuwe mstari wa mbele kuwasaidia hawa vijana wetu au hawa watoto wetu. Wakati wa masomo uwe ni wakati wa masomo. Lakini tunakuta kwamba mtoto anajitamani au anajitahidi kuendelea na masomo au kutaka kujisomea, tunakuta kwamba sisi sasa tunachukua muda wao ule wa kujifunza wa ziada kwenda kuwapeleka kwa ajili ya kuchunga mifugo yetu. Tuepuke kuwasaidia hawa watoto kwenda kwenye uchungaji wa mifugo. Kipindi hiki ni kipindi chao cha kusoma, na kama tuko kwa ajili ya kuwekeza, tuwekeze kwa watoto kielimu zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Lengijave, tuwasaidie hawa watoto kujiepusha na zile ajira za utotoni. Na pia niwatake sasa wazazi tutenge muda kwa kusaidiana na hawa walimu. Tusione kwamba mwanafunzi sasa yuko shule, kama ameshaingia shule ni sehemu ya mwalimu. Wakati mwingine tunasema kwamba, nitatumia neno gumu, wazazi wengine wanasema kwamba watoto wamekuwa mzigo. Mtoto tumembeba mwenyewe tumboni miezi 9, tumemzaa wenyewe, tumemlea mwenyewe, amekuwa, tunasema kwamba mtoto ni mzigo. Ni wakati gani shule zitafunguliwa arudi shuleni? Tuwe marafiki wa karibu na hawa watoto. Tukitengeneza urafiki wa karibu, ni rahisi sana kwa mtoto kusema yale matatizo au yale vikwazo, vile vikwazo anavyokutana navyo. Kama kuna mtu ambaye ametamani kujenga naye mahusiano ya karibu, na kama mzazi wewe uko karibu na mtoto, hukumwachia mtoto msaidizi wa nyumbani kwa maana ya house girls au house boys, ina maana mtoto huyu atakuwa mstari wa kwanza kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wazazi kwa pamoja tushirikiane, tutengeneze urafiki wa karibu na hawa watoto ili waweze kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na sisi tuweze kuzifanyia kazi ili ndoto zao ziweze kutimizwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuwataka hadhira hii kwamba tuwasaidie hawa watoto. Tutaona kwamba kuna masuala ya ukatili na unyanyasaji yanayokuwa yanaripotiwa, lakini tunakuta kwamba wazazi tunakuwa mstari wa mbele kufanya suluhisho au masuluhisho ya kesi masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tusitamani kuweka pesa mbele, kwa sababu kinachopelekea tunafanya suluhisho ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni tamaa ya pesa. Wazazi wanafanya hawa watoto kuwa mradi, kwamba mtoto amefanyiwa swala la ukatili, anapoambiwa kwamba kuna ng'ombe wawili, kuna shilingi milioni 1 au kuna shilingi 500,000, anasahau haki ya msingi ya mtoto, anawaza zile pesa. Niwaombe sana wazazi, masuala yoyote yale yanayohusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia iwe ni marufuku kufanya suluhisho kwenye masuala hayo. Tutakaposhirikiana bega kwa bega sisi pamoja, Tutasaidia sana kutokomeza masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hata grafu ya matukio haya yatashuka kwa sababu wanafunzi hawa wote watakuwa ni mabalozi. Lakini tukifanya kificho, haya matukio hayataisha, yataendelea kuwepo. Matokeo yake sasa, mama, wewe ni mama, unalea mjukuu, unalea mtoto wako na utakuja kulea na watoto wengine hapo nyumbani. Unaona kwamba unaelemewa sasa, unasema kwamba ninaelemewa na mizigo. Tusiite watoto mizigo, lakini tuchukue nafasi zetu, tusimame imara kama wanawake jeshi kubwa, tupambane kwa pamoja kutokomeza masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba wekeza kwa wanawake, harakisha maendeleo ya taifa kwa ustawi wa jamii. Awii.